Katika hizi sura nyingi za urejesho kuna mambo makubwa matatu ya kujifunza hapa. Sura ya 33 peke yake inaongea juu ya mjumbe wa urejesho. Ni mambo ya ajabu sana. Maana yake ni kwamba Mungu kila anapotaka kufanya kitu hutafuta mtu. Listen to me you people. Anapotaka kufanya kitu hutafuta mtu. God's looking for a man. Anajua yote, anaweza yote, lakini mpango wake ni huu. Anapotaka kufanya kitu anatafuta mtu, anatafuta mtu, anatafuta mtu, anatafuta mtu. Ndio maana tunamwona hapa mjumbe, a messenger of restoration, ambaye anabeba sura nzima hapa. Na unapokuja kusoma ile mstari sura ya 34 mpaka 39, hapa anaongea promises of restoration. Yaani anachukua sura nyingi kuahidi, kuwahakikishia wanadamu ya kwamba hajamaliza nao, bado yuko nao. He has never done away with them, bado anakupenda wewe. Na leo nataka nikutie moyo, kama upo ambaye umefika mahali umekata tamaa, wakati mwingine ndani ya wapendwa wengine unaweza ukashangaa wanasema mambo ya ajabu kabisa, umeelewa? Pengine kwa sababu ya mapambano unayoyapitia, unaweza ukashangaa kabisa, wapendwa anasema lazima amerudi nyuma huyu, anapigwa na Mungu huyu. Hayo maneno yapo hayapo? Naomba hayo maneno ni yale ya wajumbe wa Ayubu waliosazwa ili watekeleze ujumbe wa shetani. Usiwasikilize. Mungu hajakupiga wewe. Mungu hapigagi kienyeji hivyo. Mungu hapigagi kienyeji hivyo. Nataka jipe moyo leo, ukasimame kwa miguu yako na umwambie shetani ya kwamba bado liko tumaini, bado liko tumaini, bado liko tumaini. Watu wote waseme amina. Watu wote na kule nje waseme amina. Haleluya. Amina. Amina. Na kuanzia sura ya 40 mpaka 47, maono ya urejesho. Kwa hiyo kuna vitu vingi mbalimbali anaonyeshwa, tafsiri yake ni urejesho, na ndani ya urejesho kuna mambo mengi. Sasa kila jambo limepewa maono yake, kila jambo limepewa maono. Lakini sura hii ya 47 tunaona anaonyeshwa maono juu ya nguvu ya urejesho. Umeona sasa tulipofika, eh? Sema amina. Kwa hiyo sasa tuiangalie nguvu ya urejesho, the power of restoration. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Na nguvu hii ya urejesho inazungumzwa kupitia maono haya ya fumbo. Ezekieli ni mmoja wa kitabu kinachotumia mafumbo, allegories. Mafumbo. Mafumbo ni nini? Mafumbo nini tofauti kati ya mifano na mafumbo? Parables and allegories. Mfano una kweli moja tu ya kiroho, vile viwakilishi ndani yake huwa havibebi maana. A parable is a biblical story with one and only one teaching. Somo hili, mfano Msamaria mwema, yote ina fundisho hili tu: jirani yako ni yeyote mwenye hitaji. Swala la huyo kuhani kapita kando, usitoe maana ya kuhani.
Haina kazi. Sasa kuna ngaza kuhani huyu ni wachungaji. Ni tapeli unayokuhubiri namna hiyo, wewe tapeli. Hamna vitu vya namna hiyo. Msamaria huyu ndio washirika. Hamna vitu vya namna hiyo. Na watu mmehubiriwa hayo mkapiga makofi. Hamna kitu cha namna hiyo. When it's a parable, ina maana moja tu ya kiroho. Huwa hayo uwakilishi vyote. Eti ile hospitali aliyopelekwa hili ni kanisa. Hamna vitu vya namna hiyo. Yaani ukimwona anahubiri mtu wa namna hiyo, huyu tapeli. Allegory, mafumbo. Kwenye fumbo karibu viwakilishi vyote vinabeba maana. Umeelewa eh? Kwamba akaona wanyama, akaona mnyama mmoja kama chui mwenye vichwa vinne na mabawa. Hapo kila kitu kina maana. Vichwa vinne kwanza ni majemadari wanne wa Alexander Mkuu, lakini pia ni kugawanyika kwa dola ya Kiyunani. Mabawa ni mwendo wa kasi wa kupiga kwake. Kwa hiyo inakuwa na everything, kila detail. Ndiyo ilivyo. Hili hapa ni fumbo. Kwa hiyo kwa kuwa ni fumbo, karibu details zote hapa lazima zitafsiriwe zinamaanisha nini. Ingekuwa mfano ingebeba kitu kimoja. Tumeelewana? Bwana awabariki sana. Kwa hiyo hapa anauona mto unatoka katika wapi? Hekalu la mbinguni, unatiririka kuelekea mashariki, mashariki mwa Israel. Pale unakuta kuna bahari mfu. Mto huu ulipoingia bahari mfu, ile bahari mfu maji yake yakaponyeka na samaki wakawemo ndani, na watu wakaanza kuvua samaki. Haleluya! Alafu kufumba na kufumbua, lakini kwanza alipima, vikafika kwenye viweko, baadaye magoti, baadaye viunoni, baadaye mto usiovukika. Hiyo ina maana pia, hatuwezi kuiskip. Na dhiraa anazopima, dhiraa ni kipimo futi 1.5 toka hapa mpaka hapa. Unapofanya hivi, hii ni dhiraa moja. Sasa angalia kupima hivi mara 1000 unapata kizunguzungu eti. Jamani, tuko pamoja? Amen. Kwa hiyo maji yasiyovukika, halafu wakati huo huo sasa yanapotiririka yameiponya bahari mfu, halafu pembeni mwa huu mto yakaota mimea ya matunda, halafu ikazaa matunda mengi mazuri ambayo ni chakula. Sema amina. Halafu kingine, na majani yake ni dawa ya kuponya mataifa. Wale wala mitishamba wamechukulia hapo, wakaanza kuhubiri mitishamba. Hakuna kitu hicho, ili ni fumbo linatakiwa litolewe maana.